Yo, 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 it's a SKBOYZ in the building, baby.
Wema Sepetu hodari,
Hapo wanatajwa wale mahodari wa mjini.
Hebu mahodari wa mapenzi
Yaani wahodari wale.
ukisikia Dar es Salaam
Unajua mtu ukiitwa hodari ina maana una sifa zilizozungumzika kwenye huo wimbo. Huu wimbo huu hapa wa hodari, au sio?
Ya, ni kweli, ni kweli. Yoyote mnalesema humu ni hodari yani.
Yaani ina maana amemzidi kungwi anayezungumziwa humu, au sio bana?
Au madokta wa mapenzi hao. Hebu ngoja tuwasikilize hao.
Tuwasikilize.
Uwoya hodari, hodari wa mapenzi.
Wema Sepetu hodari baba.
Yule hodari wa mapenzi yule sio mchezo.
Kwa maana kila mtu sasa hivi anamng'ang'ania. Yaani hajawahi kuchuja, hajawahi kushuka yule. Wema Sepetu sio mchezo.
Namba iko pale pale. Unajua kitu mwanamke akishajitambua tu, akajua upo kwenye thamani ipi, basi hawezi.
Na mwanaume ambaye umtamani Wema Sepetu utakuwa mchele she.
Itakuwa ni bala zuri.
Mchele.
Mama Kuki hodari,
Tulia kijana wangu, una haraka. Mama Kuki hodari. Wamoze Yobo. Wale hodari wale.
Kwa ni miongoni huyo.
Pia Uwoya hodari baba.
Ni miongoni.
Uwoya hodari.
Ndio usikilize sasa hodari wake.
Mimi naongezea Uwoya hodari.
Hodari, ni hodari. So umeona hodari waliofanya?
Wewe unaona mtu nani hodari mwingine?
Ni hodari ndio.
Hodari kwa sababu kampiga dogo janja chini.
Hodari wa mataraka ule.
Ana hodari wa matalaka.
Mataraka.
Irene una hodari wa matalaka. Irene Uwoya.
Huyo hodari wa mataraka huyo sio mchezo huyo.
Sio mtu mzuri wewe.
Hodari uko aina mbili.
Umefanya mpaka ndugu yangu dogo janja kalazwa hospitali.
Ndio msikilize sasa. Kalazwa. Hodari wa mataraka yule sio mchezo ule. Anajua kupetipeti na kusembisembi na kuachia kabisa.
Kuachia kabisa.
Anaga mambo ya
Alafu anaandika pale Instagram moja kwa moja eti kwa
mahodari wote wabembelezaji wanaume hawa.
si hodari?
Ni hodari huyo.
Ukienda si unanasa?
Hodari wa Mama Dangote hodari,
Mama Dangote hodari.
Babu mama Dangote yupi?
Mama Dangote, Mama Diamond.
Dangote, nikajua Dangote wa Nigeria.
Hamna hodari Mama Dangote.
Sio Dangote wa Nigeria.
Mama Diamond yule.
Mama Diamond.
Domo.
Domo mwenyewe, Diamond mwenyewe.
Hodari.
Domo tenka.
Sema hodari wa nini? Hodari wa mapenzi.
Amesema hodari wa nini?
Mapenzi ya kuwalea watoto.
Yeah, of course.
Ulitaka kusemaje kwamba?
Wewe unataka kusemaje?
Wewe ulisemaje?
Ulivyoelewa wewe.
Hivyo hivyo hodari wa kulea watoto.
Ulivyoelewa wewe.
Hodari wa mapenzi. Jackie Wolper hodari,
Unaye hodari hujaki huyo?
Machame yule.
Machame huyo.
Wamepukutika watu hapo.
Lakini Machame na mapenzi wapi na wapi ndugu?
Ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja huyo hodari.
Ile nani Mjomba Nchumali?
Sijui. Mjomba Chumali huyo.
Unamzungumzia nani wewe?
Sijui wewe unamjua wewe.
Mimi namjua Harmonize.
Hamna, kapigwa chini.
Kapigwa chini.
Hao ndio mahodari hao.
Mahodari wale. Na hodari lazima akupige chini.
Hodari lazima kupige chini kwa
Kwa sababu anajua ana kitu fulani ambacho ni special wengine hawana.
hawana, yani utamfuata tu.
Chupa kasimamia nani? Official lini wewe babu?
Nani baba? Officially si video vixen tu kama kawaida.
Hiyo chuma babu hiyo.
Sasa video vixen kama kawaida, ni vyuma kama vyuma vingine.
Yaani chochoro za bongo wanawake kama hawa unakutana nao wachache chochoro za bongo.
Kitu sikiliza. Wana bongo sema huyu kabahatika tu kujulikana, lakini kuna vyuma zaidi ya vyuma.
Na zungumzia chochoro za bongo, nazungumzia mbali. Hamna ndio machakavu.
Mimi nakwambia utembee mitaani, unasikia?
Mimi bana siamini hivyo bana.
Wewe si mtoto wa getini, tuulize sisi ambao tunatoka Uswahilini.
Hamna.
Mimi nitakuletea kesho mtoto utamwona wewe. Wewe sio wale watu wanaojulikana hawa.
Jamani, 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 jamani.
Tatizo.
Wewe hujafika bado mdogo, tulia.
Ngoja.
Unajua haya maneno yanaelewa watu wazima.
Tatizo. Ngoja basi, sikiliza.
Kungwi, kungwi unaelewa haya maneno.
Sikiliza, Mungu huyu si mtoto wa Lindi. Mambo haya kawaida.
Mtoto ali?
Mambo ya Kitobe kawaida, mtoto wa Lindi huyo. Sasa dogo nyimbo nzima hii, nyimbo nzima iliyopita, iliyoanza ni yale yale tu, ni yani sijaona utofauti sana ni mimi kwa mimi, kwa sababu yani inamaanisha kwamba nyimbo iliyopita nadekezwa, hii hapa yani maneno yameng'atana ngatana sana, kwa hiyo sio ni utofauti, yani ubunifu ni kidogo sana, ni ubunifu ni kidogo.
Yaani unaposema yale yale unamaanisha nini? Ufundi kwenye mstari, yani kuyapindua maneno, anayapindua maneno.
No,
Unajua kuyapindua maneno?
sikiliza, unasikiliza hapa ni kuelimishana hapa. Unasikia? Nyimbo yake ya kwanza, ngoja, sina sikupotoshi.
Mimi naona unanipotosha. Hamna, unanipotosha.
Nataka umsikilize Mbosso anadekezwa na Mbosso wa Hodari. Umenielewa? Aliposikiliza maneno ya nyimbo nadekezwa na Hodari, afu unipe utofauti. Hebu tuendelee kuwasikiliza mahodari hao.
hodari wa mapenzi. Mama Tifa hodari,
Mpaka Uganda kuna mahodari ndugu yangu. Nilijua Bongo tu. Sasa kule ndo kuna balaa sasa.
Lakini kweli Uganda
Miaka 40 wewe dadako kashazeeka, angalia yule ni hodari kweli yule.
yule ni hodari. Yule ni hodari.
Dadako miaka 40 sasa hivi anatembelea fimbo. Yule hodari sasa hivi yeye ndo bado.
Ana miaka 18. Wewe dadako mfahamu? Wewe mtoto wangapi kwenye familia yenu? Unataka kuniambia wa kwanza wewe?
Mimi wa kwanza jamani, kwa nani jua? Kwa nani jua mimi ni mtoto wa kwanza kwenye
Onekana kabisa wewe fungaziwa wewe.
Eh? Hamna bana.
Unasikia?
Kifungua mimba.
Unavyoelewa. Kama kifungua mimba ungekuwa una ndevu.
Hodari wa mapenzi,
Eh?
Oh, jamani, mke wa nani Petimani wa kuache hodari Esma Platnumz.
Eh? Hodari, huyo atakuwa hodari. Maki Petimani kaongeza mwingine baada ya kumwona yule ni hodari.
Mama hodari. Ah. Shehe uko mjini wewe?
Eh? Uko dunia ngapi kwani?
Uko mjini? Kwani kaoa yule?
Nani?
Esma kapigwa chini?
Tumeniambia wewe?
Ah, jamani, watazamaji. Nimesema mimi?
Esma hodari yule.
Eh?
Esma hodari.
Aliyosema kapigwa chini sio huyo hapa. Baba, kisanga chako itakutafuna mwenyewe.
Esma hodari wa mapenzi.
Wewe si hodari wa kufanya
Maana Petimani kakimbia. Kaenda kuchukua chuma kingine, mara hawezi kwenda na mwendo wa mahodari.
ila lakini kumwacha dadake Diamond sio mchezo. Utapata tabu sana mjini.
Na sio mchezo, atapata tabu kweli.
Ila nyimbo ina uhindi sana. Nyimbo ina uhindi mzuri sana. Yaani nyimbo fulani ambayo nzuri unaweza kusikiliza kwa sababu inakuwa na maana mbili. Jinsi wewe utakavyotafsiri ndio yani utakavyoelewa wewe, utajua mwenyewe.
Ya hivyo utakavyoelewa kwa sababu shuleni tunaenda wengi lakini wanaofaulu ni wachache.
Ni wachache na mjinga pia anazeeka jamani.
Ila kupitia kipindi chetu hiki mtapata kuelewa wote, mpaka wajinga wataelewa.
Kabisa yani wataelewa vizuri sana.
Wataelewa. Dogo of course anaimba sana, Dogo anaweza video nzuri.
Mkali sana. Yaani Maromboso ni msanii ambaye wa kuangaliwa sana.
Watoto kajaza kama wote. Kwa hiyo Dogo ni mtu ambaye anatembea kwa spidi sana. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwake.
Afu pia ni msanii wa kuangaliwa sana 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 nchi hii.
Ya.
Yaani katika wale wasanii ambao wanakuja kufanya mapinduzi makubwa sana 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 sana.
Ni mapinduzi ya muziki yumo Dogo anafanya poa sana.
Ila sema ndio hivyo, alete magoma mengine ambayo yanaweza katubadilisha pia.
Of course.